Wanafunzi wa gredi ya saba wanatarajiwa kuanza masomo yao ya sekondari hapo kesho. Wazazi na wanafunzi walionekana kuwa katika harakati zao za mwisho masaa chache kabla ya shule kufunguliwa. Ian Keitani na mengi zaidi.
Baada ya takriban miezi 2 baada ya kukalia mtihani wao wa gredi la sita, wanafunzi wa gredi la saba wanatarajiwa kujiunga na shule ya sekondari ya chini kuanzia kesho, wakitarajiwa kuendeleza masomo yao kwenye shule za msingi walizosomea. Jijini Nairobi, wazazi walifika kwenye maduka ya vitabu na sare za shule katika jitihada za kuhakikisha kuwa wanao wanarejea shuleni na mahitaji yote. Haya yanajiri huku wazazi eneo la Sergoit, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakilalamikia hatua ya serikali kuwanyima fursa ya kuendeleza masomo haya kwenye shule ya msingi ya Seret.
Tulipatwa na mshtuko sana kusikia ya kwamba Seret Primary tumenyimwa nafasi ya kuendelea na JSS. Ni kwa nini? Kwa sababu tukijaribu kuangalia tumequalify kwa vitu vyote. Tuko na kiwanja ambaye ni eka 4, tuko na maji hapa kwa shule, tuko na title deed, na tumeshangaa huyu ofisa kutuambia ati twende Chamanata. Chamanata kwenda huko ni kilomita 7 kutoka hapa mpaka Chamanata, kabla hata hujatoka huko kwa mali watoto wanatoka kwa catchment area. Na ni nini mashule zingine inatushindia? Tukijaribu kuangalia shule kama MK iko chini sana. Mean yao ni karibu 200 na yetu iko 280. Kwa hivyo tumeshangaa kabisa.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitangaza kuwa takriban shule zaidi ya 11,000 hazina miundo msingi zinazohitajika, hivyo basi wanafunzi wa gredi la saba wataripoti katika shule hizo.
Number of primary schools which will be hosting junior secondary schools according to our assessment are now over 20,000.
Shule tofauti kote nchini ziko katika harakati za mwisho kuhakikisha kuwa wako tayari kuwapokea wanafunzi hao wa gredi la saba. Haya yanajiri huku zaidi ya vitabu milioni 17 za mafunzo ya sekondari ya chini yakitolewa na Wizara ya Elimu nchini. Akitangaza uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, Waziri Machogu alidai kuwa wanafunzi wa gredi la saba katika shule za umma hawatalipa karo, kwani serikali italipa takriban 15,000 ya karo kwa kila mwanafunzi. Ian Keitani, Look Up TV.